Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Umeona?
Mimi sielewi mpaka dakika hii sielewi.
Nataka nikufungue tu akili. Nilivyokuambia kwamba yule hajafa anapumua, nilikuwa na maana yangu. Sasa kile kitendo cha pale Ina maana yule ameamka ndani, amejikongoja kongoja, amefika pale nguvu zimemwisha tena amedondoka.
Aha, sasa mimi bado haijaniingia akilini. Kwa sababu mimi tulivyoondoka na wewe hapa sasa. Umeelewa sijui? Mimi nimefunga mlango kaka. Funguo hizi hapa kaka. Hizi funguo baba. Nimefunga mimi.
Una uhakika ulifunga nayo? Kwa sababu akili yako ilikuwa ishachanganyikiwa. Unaweza ukagusa gusa kolongojo kolongojo pale afu hujafunga tumeondoka moja kwa moja. Kwa sababu ulikuwa na mapepe.
Au nikagusa. Au niligusia kwa juu. Ila pia mimi pia sina uhakika.
Wewe utakuwa umegusia kwa juu.
Na mimi sina uhakika kweli.
Alafu sasa huyu kama ni za kuzimia zimia huyu maji. Njoo.
Wapi? We maji, we maji gani?
Piga maji.
Wewe
Chukua maji unampiga hivi pwa.
ashtuke.
Muda wote tunaenda kwa
Jamani.
Se. Unajua mpaka nataka nitabasamu. Yaani moyo wangu sasa hivi umekuwa baridi.
Wewe ndugu yangu unasema unatabasamu ndugu yangu, wakati mimi nimekaa hapa nachanganyikiwa mpaka sasa hivi sielewi juu imekuwaje. Wewe unasema kweli?
Kwambie kitu kimoja. Sisi wakati tunajadili huko, huyu hapa amepigwa na upepo, amepata nguvu na hakujua kama kuna watu hapa. Na amechanganyikiwa kwa sababu ujue kuzimia ni nusu haela, nusu kuzimu. Umeelewa? Nusu majnuni.
Naam.
Ndio maana amepata nguvu, ameondoka nyumbani kwake moja kwa moja. Hakutaka kufuatilia kama kuna watu.
Sasa hapo mimi ndo nimekuelewa bwana Martini. Sasa maneno yako ndo nayaamini. Kweli yule alikuwa mzima. Sasa hapa nakaa na tafakari sasa. Kitu nachojiuliza sasa kwenye kichwa changu, nini yule kimemkuta?
Unajua mimi nilivyokuja mara ya kwanza hapa nikakwambia bwana huyu mzima.
Naam, naam.
Sawa? Sasa nikagundua kwamba hapa ndani kwako kuna kitu kimoja, kuna hewa nzito na feni una.
Feni mimi sina.
Umeelewa? Sasa kitaalamu nikirudi kinajimu ninavyojua mimi, yule atakuwa ana asma.
Mimi shoga zake wote najua akina Hadija, Asma rafiki yake na Khadija Kopa.
Sipo katika mambo ya taalabu na kuzungumzia kidaktarian.
Daktari.
Kidaktarian yani na maana kinajimu kabisa mimi ninavyokuambia. Yule nikizungumzia asma ni pumu.
Pumu naijua hiyo.
Sasa si ndio hiyo imembana kule.
Sasa wewe mama yako kakusomesha kuliko mimi.
Si ndio mimi kwanza nimezaliwa tu hospitali hiyo hapo na tunaishi mpaka shule naenda tunakaa karibu na hospitali.
Sasa hapo ndo nagundua kitu ndugu yangu. Yaani mimi nimegundua kitu muhimu sana. Kwanza mimi nikushukuru ndugu yangu.
Sawa.
Yaani umefanya msaada mkubwa na umepoteza muda wako kuja kunisaidia mimi. Mimi nikushukuru kwa hilo.
Undugu ni kwa shida na raha. Sio mkiwa kwenye raha tu ndo ndugu marafiki. Zinapotokea shida kama hizi ndogo ndogo tunasaidiana. Nimeacha mambo yangu, nimekuja kuhangaika kwa ajili yako wewe.
Naam, naam.
Kwa hiyo tufanye tutakavyofanya, lakini baadaye twende tukamzike yule dokta. Cha kwanza tusingejua kama dokta amefariki leo.
Sawa.
Hicho nacho ni kizuri. Alafu kitu kingine ni kushauri, achana na wanawake za watu.
Da kweli.
Wanawake za watu ni wabaya sana. Leo tumelimaliza hili salama, lakini kama angekuwa amekufa kweli huyu, wewe ungepata shida sana.
Kwa nini?
Mke wa mtu, yani kosa lake ni kubwa kushinda hata la mwanafunzi.
Wewe huwezi kufungwa. Kwani mke wa mtu naye unafungwa?
So kwa nini usifungwe sasa?
Kwani mwanafunzi yeye?
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja, mwanafunzi 30, mke wa mtu umefumaniwa naye, amefariki, baba hiyo 60.
Wewe 60 parefu wewe. Umri wa kisisina huo. Parefu.
Yaani wewe unapotea kabisa mazima mpaka ukija kutoka mji ushabadilika, teknolojia imebadilika, magari yanatembea hewani, ushaelewa, ndege zinatembea chini, treni ziko katikati.
Du.
Nyungo zile ambazo kwa zinaruhusiwi zamani watu namna gani zimesharuhusiwa, unashangaa zinapita tu yoso.
Na hasa kipindi hicho utakuta wewe ndo traffic.
Sasa mimi ndo traffic yani. Mambo yashabadilika, yasha change tena. Mimi ndo traffic, mimi ndo mkuu mwenyewe kabisa.
Bwana wewe haina noma bwana. Mimi nakushukuru bwana ndugu yangu bwana.
Sawa.
Hiyo haina tabu bwana. Mimi nikushukuru ndugu yangu kwa kampani yako.
Haina shida. Mimi ngoja bwana nikaendelee na mambo yangu pale, michakato yangu. Ila take care.
Poa ndugu yangu, mimi nakushukuru bwana.
Wewe mkubwa, tafuta mwanamke, oa, nyumba unayo, ishi katika mazingira ambayo yanampendeza Mungu.
Poa Martini.
Mimi ngoja nikaendelee na mambo yangu bwana.
Poa bwana, Mungu akubariki ndugu yangu basi.
Yaani umenichosha dakika mbili tu ndugu yangu.
Pole mzee wa lawama, kwani shida ngapi? Sisi tunasaidiana ndugu yangu na wewe bwana, wewe unakuwa sasa mkali sana bwana.
Lawama ndio bwana, hizo shida zako za kipumbavu.
Basi acha kelele hizo bwana.
Sasa kutangaza mimi.
Ah basi acha. Ah, Martini bwana.